Mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Mimi niko hapa stesheni Kaburi Moja. Leo tunafanya mahojiano na ndugu yangu Nassoro tukiwa tumeketi kwa mkao tulivu kabisa. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Heri kabisa.
Ama baadi.
Eh?
Ama baadi.
Fungo unaelekea tamati ndugu yangu.
Sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ukifika karibu Ramadhani mwishoni unajiandaa kwa ajili ya sikukuu. Na ndio maana sasa hivi kila ukimwona Muislamu yoyote anaofunga anajiandaa na sikukuu. Hayo ni maagizo ya Mtume wetu Muhammad, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke tufike siku ya Idi, tuswali Idi salama Watanzania wote kwa amani bila shida yote.
Bwana ndugu yangu, tuanzie hapa. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kunguruma hapo jana. Tumemshuhudia Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya TRA, sare tasa ya bila kufungana. Kwa hiyo ndugu yangu, alama 4 tayari mnazidi kupoteza.
Nadhani umepoteza kumbukumbu, tuliongea asubuhi afu jioni ikaenda kutokea. Nilikuambia nategemea kwenda kuona naenda kusuluhu tena na TRA. Nilikuwa hapo na pili niliongea kwenye media yenu, naenda kuona tena Yanga naenda kupoteza mchezaji. Sasa mimi niliona mchezaji mmoja wameenda kupotea wachezaji wawili. Si ushaelewa? Na bado naendelea kusema sioni tena Yanga kwenda kushinda na Mtibwa. Sioni. Na tuna na asilimia 99 tunaenda kupata majeruhi mengine mechi na Mtibwa.
Simba bingwa kwa hiyo, kwa maana hiyo.
Wanachelewa. Washaamua kuwa Simba we bingwa. Kilichobakia wampe tu kombe. Walishaamua Simba hawe bingwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo wanachelewa tu kumpa kombe. Wakitaka kumpa wampe.
Simba awe bingwa.
Wakupewa.
Ah, kumbe mipango na mikakati imeamuliwa eh?
She wangu, hebu angalia ratiba anayocheza Yanga. Kuna timu gani nchi hii inacheza ratiba kama hiyo? Jana nilimsikia msemaji wa bodi ya ligi, ndo msemaji Finyu. Anasema mechi zimepangana. Kwa hiyo mechi hizi kupangana zimepangana kwa Yanga tu, kwa wengine hazijapangana. Kwa hiyo Yanga anacheza chini ya masaa 72.
Si kwa Simba pia nao zimepangana.
Wengine wanacheza masaa 72 kwenda juu. Alafu unasema hapa imepangana. Imepangana au mna maelekezo? Hii si tunaona kuna maelekezo. Yaani operation maalum Yanga mwaka huu asichukue ubingwa. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote ataenda kuishtumu timu, au ataenda kumshtumu mwalimu. Mimi namuona ana akili.
Wengi wanasema mwalimu ameshuka kwa kiwango, timu kidogo inaonekana inampelea.
Mwalimu ameshuka kiwango. Mimi nina maswali kidogo niulize ya mpira.
Watu wa mpira unauliza.
Mimi nina maswali ya mpira kuuliza. Kwa sababu mwalimu anaambia akashuka kiwango. Kwa mfano tuchukulie mechi ya Azam na Yanga. Baada ya kuisha mechi Yanga amekaa siku ngapi ameenda kucheza mechi?
Almost karibia masaa 65.
Maana siku moja tu. Mwalimu kaenda muda gani uwanja wa mazoezi kwenda kuangalia makosa ya Yanga na Azam, kwenda kurekebisha makosa?
Sasa hapo ni
Huo muda akaupata?
hapo ni juu ya mwalimu sasa.
Mwalimu anapataje na wakati kuna mechi mbele? Kwa mfano tuchukulie mechi ya jana. Mechi ya jana tayari imeisha. Sawa. Jana tarehe ngapi?
Jana tarehe 18.
Sawa. Yanga wamesafiri ndege moja kwa moja kutoka Arusha kwenda Dodoma hakuna.
Ndio.
Inabidi itoke Arusha ije Dar es Salaam. Itoke Dar es Salaam isubiri ndege iende zake wapi? Dodoma. Leo nafikiria wachezaji watafanya mazoezi? Swala dogo tu la mpira na kuuliza.
Sasa ndio hapo.
Kwa hiyo mazoezi maana leo hakuna. Kesho ni meeting ya asubuhi saa 4. Sawa. Utaenda kumfanyisha mchezaji mazoezi ya nguvu kesho kutwa mechi, ambacho kitu akifanyaje? Hakiwezekani.
Lakini tunakubaliana Yanga imekaa siku tatu baada ya mchezo.
Unaenda sio siku tatu, kuhesabu kwa siku tatu utaona siku tatu. Ukihesabu kwa masaa hayafiki. Mpira FIFA hajaweka siku. FIFA ameweka masaa.
Tuhesabu hayo masaa kutoka jana.
Mbona ya Azam hutaki, unataka tuhesabu kutoka jana? Tuhesabu kuanzia Azam.
Sawa, tuhesabu kuanzia
Tuanzie hapo.
Tuanzie mpira umeanza saa ngapi wa Yanga?
saa 2:30.
Na nusu. Kutoka saa 2:30 Jumapili mpaka
Umemalizika saa 4 na dakika 40.
saa 4 na dakika 40 ndio tunaanzia hapo. Haya, saa 4 na dakika 40 Jumapili usiku mpaka saa 4 na dakika 40 mpaka Jumatatu saa 4 na dakika 40, masaa ngapi?
Masaa 24.
Masaa 24. Mpaka Jumanne na saa 4 usiku na dakika 40 48.
48.
Haya, mpaka saa 10 masaa mangapi unapata?
56.
56. Huyo mchezaji gani ataenda kuwa fiti?
Unajitafuna hapo, mwalimu unaenda kumsema sehemu gani? Haya, nitajie ndani ya ligi nani kacheza mechi kama hiyo? Kama yupo na kugeni 50,000 mgane wote hapa. Kama yupo timu imecheza masaa 50, sawa, na kugeni 50,000 mgane wote.
Kweli.
Hii hapa nakugea.
Data ninayo.
Hii hapa nakugea, nisaidie tu hesabu muda. Hii hapa nakugea 50,000.
Kwa kamera kumpunga huko.
Hii hapa nakugea 50,000 kama kuna timu imecheza kuizidi Yanga masaa 50 hapa. Nakugea hii hapa, nakugea ni mgane. Mimi naongea football hapa, siongea ushabiki.
Ipo.
Nani? Si nitajie?
Tanzania Prison.
Na nani? Lini tuhesabu masaa? Twende masaa.
Prison.
Prison alicheza na nani? Unaniambia Prison. Twende hiyo Prison, mtu alicheza naye tunahesabu masaa kama hivi. She wangu tena nataka nikwambia duniani ndio bodi ya ligi peke yake imechezesha hivi, hakuna.
Tupige hesabu mimi na wewe. Tupige hesabu. Mechi ya
Kaangalieni. Ila maskini shida ya nchi, wachambuzi wengi wana njaa, hawezi kuchambua hii.
Mimi sikukata kauli kwa sekunde 30 tu. Kwani tukipiga hesabu jana mmecheza na TRA, mnacheza tena Jumamosi. Hayajatimia masaa 72 hapa.
Tusubiri mechi itakuwa muda gani, mimi na wewe ndio tutajua masaa yametimia au hayajatimia. Kwa sababu jana tumekuja kuhesabu hivyo kuja kugundua baada ya mechi kuwa saa ngapi? Saa 10. Ingechezwa muda ule ule masaa angekuwa yametimia.
Mechi saa 10.
Si ushanielewa?
Mechi saa 10.
Kwa hiyo lazima, ndio maana nikaliongea jana mchana, lazima wataenda kupatikana wachezaji wawili majeruhi kwa sababu mwili bado hujarudi kuwa fiti. Kwa hiyo na kuna operation yake maalum na kuna wachambuzi ambao tayari washanunuliwa kwa kazi maalum hiyo. Yaani ikishapangwa hivyo, wachambuzi wanatoka kwa mwalimu hafai. Kuna baadhi mataila, mashabiki wa Yanga baadhi mataila wanaunga mkono.
Wanaunga hoja.
Bila kujua wachambue hivi hapo waende. Wataenda kujua mwalimu ana shida au shida iko wapi. She wangu, muda huu sio kumlalamikia mwalimu, muda huu hata sio kumlalamikia mchezaji. Wafanye wanachotaka. Ndio maana nikakwambia hata mechi ya Mtibwa siwezi kwenda kuiona Yanga inashinda. Ya alamu ya alamu, Mungu akipenda.
Kwa mnyama anarudi kileleni.
Sio arudi wamweke, wanachelewa.
Na leo kuna mvua ya hatari huko inanyesha.
Sio mvua na hatari. Sisi tunajua leo Simba hachezi.
Eh?
Sisi tunajua leo Simba hachezi. She wangu, mvua kunyesha kwenye ardhi ya Tanzania, mechi kukutana na mvua sio ya kwanza Simba. Yanga na JKT Ruvu ilikuwa na mvua. Mechi ililazwa Kipolo ikapigwa siku ya pili. Hii kwa nini haijapigwa siku ya pili? Imeenda kupangwa siku. Hii kwa nini haijapigwa siku ya pili? Imeenda kupangwa tarehe. Kuna nini? Kwa hiyo nimekuambia kama kuna shabiki wa Yanga yoyote anaenda kumlalamikia mwalimu, anaenda kumlalamikia mchezaji au kiongozi, huyo ni taila na atupishe. Ujue kuna wengine mnaenda kuwahoji, walikuja Yanga wana njaa.
Umenikumbusha.
Susha,
Walikuja Yanga.
kuna wengine mnaenda kuwahoji walikuja Yanga kwa njaa. Kwa hiyo wakiona kama sisi tunafanya vibaya, warudi walikotoka. Sio dhambi, kwa sababu walikuja huku kwa sababu kuna watu wao walikuwa wanawahudumia. Kwa hiyo sasa hivi upati huduma, inaruhusu hiyo watu uondoke.
Kuna shabiki mmoja wa Simba, lakini pia vile vile alikuja Young Africans Meja. Kama jana alizungumza na kusema ya kwamba Young Africans kidogo performance imeshuka.
Nani? Meja hajawahi kuwa Yanga. She wangu mimi shika adabu yako.
Yes, ndo mlompokea. Wewe
Shika adabu yako na adabu kushike. Mimi nilimkataa Haji Manara, msemaji wa Yanga Afrika. Mimi peke yangu nilimkataa Haji Manara, msemaji wa Yanga Afrika, nikawaambia huyu si Yanga, ila ni njaa imemleta. Leo hii wananiunga mkono, wanaamini ni kweli. Hata Meja alikuja Yanga njaa. Simba, mashabiki wa Simba walipitia kipindi kigumu, wasiovumilia njaa ndio waliohama, akiwemo Meja. Meja ana njaa. Hii alivyokuja Yanga, umemuona hali aliyokuwa nayo Simba tofauti na sasa hivi alikuwa Yanga, akapata manufaa. Hata sasa hivi naye kaja kukuingilia na nyinyi sasa. Na yeye kaja kufungua TV online. Maana hatosheki na wala riziki anachokipata. Sasa ukimwona binadamu naye huyo, kaa naye mbali, ana shida. Ukimwona binadamu kama huyo, kaa naye mbali, ana shida.
Lakini yeye anasema ukweli, Young Africans anasema kabisa ninaonekana imeshuka. Performance ambayo wameizoea wananchi ya misimu minne ambayo wanachukua ubingwa si sawa na ya msimu huu.
Msimu huu inafanyishwa Yanga icheze chini ya kiwango.
Nani?
Bodi ya ligi, shirikisho la Tanzania.
Kivipi yani?
Uone ratiba? Nimekuwekeni hela hapa. Kama kuna timu nyingine mwenye ratiba kama za Yanga hizi nikugeni 50,000 mmeshindwa.
Lakini mimi
Sasa unaonaje Yanga itaenda kuchezaje kiwango hicho?
Simba mbona na ratiba kama hizo?
Ratiba gani? Mara ya mwisho Simba akacheza lini? Unaambia Simba na ratiba kama hizo. Mara ya mwisho Simba akacheza lini? Sisi tunajua Simba ipo likizo.
Mbona Tanzania Prison anacheza hivyo?
Subiri kwa. Sisi tunajua Simba ipo likizo.
Jana akatoka kucheza dhidi ya Singida.
Subiri kwanza, Yanga anaenda kucheza na Mtibwa. Labda nikugeo mweke nyingine. Yanga anaenda kucheza na Mtibwa. Mara ya mwisho Mtibwa alicheza lini? Si alikuwa anakaa anamsubiria Yanga? Hawe hujui hata Mtibwa akacheza lini mara ya mwisho? Maana akakaa anamsubiria Yanga.
Sawa, Nasoro, mimi swali langu ni kwenye kuheshimu hoja ya mtu.
Ya.
Maana wanasema fikra huru, kila mmoja anakuwa na maoni yake. Hoja inafia wapi hoja ya shabiki wa Yanga anayesema halizishwi na kiwango cha kocha?
Ewa. Haulizishwi, unapata wapi kulizishwa na kocha? Kwa sababu kocha aende kukaa uwanja wa mazoezi. Muda wa kwenda kukaa na wachezaji wake uwanja wa mazoezi hakuna. She wangu Kajenjele, labda kitu kimoja nikusaidie sehemu moja. Shida yake wachambuzi wengi wa Tanzania waende kuchambua mpira, wanaenda kuchambua ushabiki. 99%. Nikuulize swali. Yanga mechi na Azam wamemaliza saa 4 usiku. Sawa? Saa 4 usiku, asubuhi ya pili Yanga imesafiri. Si ushaelewa? Inaelekea wapi? Arusha. Wamefika Arusha saa 7 mchana. Kwa maana yake wachezaji hawawezi kufanya mazoezi.
Jumatatu hiyo unazungumza.
Jumatatu saa 7 mchana. Maana yake wachezaji hawawezi kufanya nini? Mazoezi. Siku ya pili Jumaa ngapi? Jumanne. Jumatano mechi. Kocha anaenda kuwafanyia mazoezi magumu wachezaji. Kwa mfano wewe ndio kocha. Alafu akacheza mechi, inawezekana? Au kocha anaweza kwenda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia makosa yaliyopita mechi na Azam? Muda huo upatikani. Kwa hiyo kama muda kocha hapati, unaenda kumkosoa wapi? Tunaangalia mechi tulilomaliza ya jana. Sawa, tunakuja taratibu, ndio tunataka kumdiscuss mwalimu. Sababu mwalimu hawezi kumdiscuss wewe ukakaa kwa hoja yako ukasema mwalimu hafai.